Njeri. Kwako Innocent Paluget kuhusiana na chaguzi hizi. Mtazamo wako ni upi kuhusiana na chama cha DCP na uchaguzi huu utaashiria nini kusonga mbele?
Nafikiri kwanza, asante sana kwa mwaliko.
Naam.
Ya pili, Mswahili anasema kwamba ukisikia kwamba ile drum zimepigwa, ujue kwamba kuna jambo. Na nafikiri hii race ya Ol Kalou inatupatia a very clear picture of what will happen in the next general elections. Na I think kulingana na vile unasikia dada yetu, it is quite an emotive thing, ni emotional kwa mara nyingi, kwa upande mwingine, kwa upande mwingine iko jinsi ilivyo. Na ya kwanza nataka nishukuru IEBC kwa sababu IEBC wameorganize the elections, wameleta materials, ma RO au watu wote wameweza kufika pale. Na nafikiri ndio maana unaona kwamba kuna zile heavy police presence kwa sababu it is quite an emotional by election. Unajua watu wa DCP mara nyingi wamekuwa wakishindwa kwa zile by elections zingine, mwaso kwa hii ya ujumbe.
Lakini tukiangalia chama cha DCP na chama cha Jubilee ama vyama vingine, DCP imejitahidi sana.
Ukiona DCP ndio imejitahidi, lakini nafikiri wangefaa kuwa walishapata kiti moja at least ya ubunge. Na nafikiri wamekuwa wakisukuma sana kwa nguvu sana. Na hata hii pressure yote ambayo unaona Ol Kalou hailetwi na serikali, inaletwa na wale wanachama wa DCP ambao wanaamini ya kwamba they have been waiting for far too long kwamba wapate angalau kiti moja, at least one parliamentary seat. Na anaona kwamba sasa tukiendelea jinsi tunavyoendelea, the more tuna emotionalize politics inaleta shida kidogo kwa ule mwananchi wa kawaida, kwa sababu unajua both as much as tuko DCP, tuko UDA, tuko vyama hizi vyote vingi, bado sisi kwanza ni Wakenya. Lazima tukumbuke hata before tukuwa Wakenya, sisi wote ni binadamu. Sisi wote ni vijana. Na unajua watu wengi ambao wanatumika sana kwa hizi goonism, kwa hizi vita ambazo unasikia hata mtu ameumia leo nini, ni vijana. Ni wale watu wa rika. Na mara nyingi huwa sisi tunapenda tukienda sehemu mbalimbali, hata kama vile tulivyo leo hapa, tunahimiza kwamba tufanye amani.
Naam.
As much as polisi wamekuja 1000, usiangalie polisi kama adui. Muone kwamba anakuja tu ku maintain that law.
Iwapo DCP itashinda kiti hicho, hiyo itamaanisha nini kuhusiana?
Nafikiri kwanza hapo, hiyo kwanza ni ndoto ya mchana. DCP kushinda kiti cha Ol Kalou kwangu vile mimi ninapima kidogo ni ndoto ya mchana.
Iwapo watashinda, iwapo watashinda.
Kwa sababu gani? Iwapo watashinda enough.
Nataka nitoe mtazamo wa vyama vyote viwili.
Iwapo watashinda. Mimi nafikiri kwamba UDA pamoja na wanachama wa UDA hakuna vurumai wala rabsha ambayo wataelekeza kwa mtu yoyote. Lakini iwapo DCP atashindwa, nafikiri kutakuwa na vurumai mingi sana, kwa sababu wameuza ile dhana ya kwamba hii lazima tushinde.
Lakini tuangalie mtazamo wa kisiasa.
It is similar to Mbeere. Tukiwa pale Mbeere tulinotice ya kwamba unajua kwanza yule Gachagua alikuwa amepanga ground, alikuwa anaamka asubuhi anatembea akikunywa chai kwa watu. In fact for the first time nilikuwa nachambua na one of my friends akaniambia kwamba for the first time Gachagua hajaonekana, amejiondoa na akamwacha yule mgombea wa Ol Kalou kivyake, ajitafutie kivyake pamoja na ule Methu, na ukaona watu wengine wote waliweza kujiondoa. Ikakuwa ni Methu versus that guy and then the electorate. For the first time nimeshindwa kwa nini? Because if it was me na ninasimama kiti na nimepata chama, nimepata that political party ambaye imenipa ile tiketi, mimi siwezi mind kama ule mgombea ama ule party leader wangu akija kunipa backup, especially in something hotly contested. Kwa namwambia hata ingekuwa afadhali kama angesimama kwa chama ya Kalonzo. Kalonzo could have come. Kalonzo has been calling the largest number of press conferences wakilia kwamba labda hii tumeibiwa, labda kitaibiwa, labda kawaida kwa siasa ni hivyo. But at the end of the day, mimi as a youth, kama kiongozi wa vijana, tunasema kwamba tuhamasishe kwanza amani, kwa sababu wewe ukipewa hii shilingi ya 500 ulinge yule, yule apewe 500 akulinge, si hizi mawe zitakutania katikati na hakuna ambaye atakuwa ameshinda. So the most important thing ambaye we must sensitize as much as we have the politics yenye tunavutana upande huu na upande ule, ni kukue na amani.
Cha muhimu ni amani.
At the end of the day, damu ikimwagika ni damu ya kijana.
Uchaguzi huu